Mafanikio yetu sisi kama wanadamu mara nyingi sana yamo katika muda. Jinsi gani ambavyo tunatoa muda wetu au priorities, ni mambo ya aina gani ambayo sisi tunayapa kipaumbele, priorities. Hapo ndipo tofauti inapotokea, kwa sababu ukiangalia kila mtu ana masaa 24, na katika masaa 24 kila mtu anafanya anachoona yeye kiko sahihi kwenye maisha yake, sawa sawa, na hapo ndipo tofauti inapotokea. Yeah, tumerejea tena baada ya break fupi. Hii ni Success Path, EachOneTeachOne. Mimi naitwa Ezden Jumanne na sasa tupo kwenye mambo 6 ambayo ukiyapatia muda zaidi katika ratiba zako basi maisha yako yanaweza kuwa bora zaidi. Sawa sawa. Jambo la kwanza, kuna vitu mimi naita ni life extending activities. Yaani mambo ambayo yanaongeza maisha yako, yanayaongeza maisha yako. Sawa, life extending activities. Hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tuweke muda kufanya, lakini wengi wetu hatuweki. Kwa mfano labda nikwambie hata mimi kuna moja hapa linanihusu leo. So these days nafanya mazoezi, lakini hapa nina siku ya 4 sijafanya mazoezi. Yaani leo siku ya 4 mfululizo sijafanya mazoezi. Mpaka na leo nikaa namuuliza wife, hivi nimeacha kufanya mazoezi au mbona sijielewi? Nikasema leo nitaenda, lakini kazi ikawa nyingi sikwenda. You see? So ila kesho inshallah, kesho nataka niende nikapige tizi. So katika hizi life extending activities, cha kwanza ni mazoezi. Muda wa kutosha wa kulala. Muhimu sana. Yaani hili nahisi linanihusu sana mimi. Kula vizuri, unajua kuna kula tu afu kuna kula vizuri, sawa sawa. Yaani hapa ni kupunguza sana kula vyakula vya mafuta mengi, nyama hizi sile sana, lakini kuongeza muda katika kula mboga mboga sana, matunda. Wakati mwingine kula vizuri wala hakukosti wala si gharama sana, sawa sawa, kwa sababu ni unaamua kuongeza muda wako katika kula vile vitu ambavyo ni balanced diet au vitu natural sana sana, mboga sana sana kwa wingi, matunda sana sana, sawa. Alafu vitu kama kuweka muda katika kumuona daktari. Mara ngapi tukisikia tunaumwa kitu fulani watu tunakwenda kwa madaktari, au mara ngapi tukisikia kitu fulani kiko sawa sawa tunakimbilia hospitali, lakini watu wengi huwa hawaendi au hatuendi mara nyingi tu, na tukiona tumezidiwa basi tunaishia pharmacy, tunanunua dawa wenyewe, tunajitibu wenyewe, huwa inakuwa hivyo watu wengi tu. Lakini kitu kingine ambacho nimesema, ukijitahidi kuongeza katika maisha yako, kukipa muda kwenye maisha yako, kitabadilisha maisha yako, ni jambo la kufanya ibada. Ibada ni kitu kizuri sana jamani, eh? Ni muhimu sana mtu kufanya ibada kila siku. Sawa sawa, usiseme tu Jumapili tu ndo unaenda kanisani au Ijumaa tu ndo unaenda msikitini. Fanya ibada kila siku. Muda mzuri ukiamka fanya ibada. Kwa Waislamu inaeleweka tunaswali mara 5 kwa siku. Sawa. Sasa hizi swala 5 hazikuwekwa kwa ajili ya wazee au watu ambao labda wanakaribia kufa ndo wanaanza kuswali saa 5. Hapana, kila mtu anatakiwa afanye. Tena ukiwa kijana ndio unaweza kuzifanya vizuri zaidi, kwa sababu ukienda kuzungumza na wazee unakuta mzee anajuta, anaona, anakuambia natamani ningesali wakati kijana. Lakini ukiwa kijana unakuwa na mambo mengi, unasema nitasali nikiwa mzee. Wakati mwingine wengine ndo mara moja tu kwenda kanisani au msikitini, hata ile mara moja tu kwa wiki ni issue, unakuta anaenda mpaka siku za sikukuu. Kwa hiyo jambo lingine pia ni kujitahidi kuwa na activities ambazo zitakuepusha na mambo ya kuwa na stress, au ukiona vitu vitakupatia stress basi jitahidi ukae navyo mbali, sawa sawa. So hili ni jambo la kwanza. Na jambo la pili katika mambo 6 ambayo naamini ukiyapatia nafasi yanaweza kuboresha maisha yako sana ni tafadhali jitahidi, ukiwa mwanamke au mwanaume, jitahidi sana kuweka muda wako katika kujenga mahusiano mazuri, kwa sababu nyumba yenyewe hatuijengi kwenye lami. Ukijenga kwenye lami au kwenye floor siku moja itadondoka, sawa sawa. Kwa hiyo nyumba lazima iwekwe muda wa kutosha, ujengwe msingi mzuri, then pale ndio inawekwa foundation. Even mahusiano au familia bora, ndoa bora, jitahidi sana kupata mwenza ambaye yani mnaweza mkaendana, yani mwenza mzuri anayeelewa what is life, mambo mazuri kama hayo, sawa sawa. Lakini ukienda kama unaangalia tu labda sura au uwezo wa vitu fulani, hivyo ni vitu ambavyo siku moja unaweza ukatazama visiwepo. Kwa hiyo kwa kuwa sababu ulianza nayo sio sahihi, utajikuta inaondoka ladha ya kile kitu. Kwa hiyo unaanza kuingia kwenye matatizo. Na zaidi, unajua tunapoongelea kwamba ujitahidi sana kutengeneza foundation nzuri, especially kwenye swala zima la mahusiano, ndoa nzuri, ni kwamba utakuwa kwenye mahusiano ambayo muda mwingi wewe unakuwa ni mtu wa kuzima moto, yani kwamba always moto unawaka. Kwa hiyo hauna hata muda wa kukaa wa kupata upepo mzuri, kwa sababu moto unawaka, inabidi uzimishe maugomvi, labda manini, migongano hapa na pale. Lakini ukiwa na mtu ambaye mnaenda vizuri, it's harmony, unajua mnaishi vizuri, mnagombana sometimes, lakini kila mtu ndo anasema. So ukiwa na mtu anayeelewa, anajua nafasi yake, anajua nimemkwaza mtu fulani, natakiwa kuomba msamaha, mimi mwenyewe pia nimemkwaza mtu fulani, natakiwa kuomba msamaha. Lakini ukienda tu kwamba unataka tu mahusiano labda ambayo yani watu waone hivi, watasema hivi, wataona mpo juu, wewe jaribu hayo mambo hayatakuwa mazuri, sawa sawa. Tumejifunza vitu vingi sana. Sometimes hata mimi niliwahi kuwa na mahusiano ambayo kwa sio sahihi kwa mwanzo, lakini namshukuru Mungu sababu mahusiano alinifundisha kitu fulani. Kwa leo hii nikisema hivi lazima uelewe kwamba nasema nini, sawa sawa. Jambo la tatu katika mambo ambayo ukiyapatia muda wa kutosha kwenye maisha yako maisha yako yatabadilika sana na kuwa mazuri zaidi, ni kuongeza muda wa kupumzika, au kwa Kiingereza Niite ni do nothing time, yani muda wa kupumzika ambao sio kulala, just kuchill, muda ambao hufanyi chochote, do nothing time, haufanyi kitu chochote, sawa, ili ukaangalie pia maisha mengine yakoje, watu wengine wanafanyaje, just kwa kutazama. Lakini wewe ukiwa haufanyi chochote, nikisema hapa sio mtu anasema alikuwa anafanya kazi anasema ngoja nipumzike, katika kupumzika anakwenda kukaa kwenye TV, anaanza kuangalia TV, au ngoja nipumzike, katika kupumzika akashika simu mkononi, ameingia Instagram, Facebook, Twitter, sijui wapi wapi, anaangalia mavitu kibao. No. No, jifunze kila siku kuwa na muda fulani wa kukaa tu, just do nothing time. Ni nzuri sana, itakusaidia sana katika kujitathmini na kujifahamu vizuri, sawa sawa. Okay, jambo la nne, tengeneza system mbalimbali kwenye maisha yako au organize your life. Yani unajua hii itakufanya ili usipoteze muda mwingi labda kutafuta vitu. Kwa mfano ukiwa unaishi maisha ambayo yako very disorganized, unaweza kujikuta hata socks hujui iko wapi asubuhi, mkanda hujui uko wapi, saa hujui iko wapi, funguo ya gari hujui iko wapi, simu yenyewe tu hivi, simu labda simu kwa kuwa unakaa nayo karibu itakuwa kitandani. Kwa hiyo yani you organize yourself, your life, kwamba unatengeneza kwamba vitabu nitakuwa naweka hapa, funguo nitakuwa naweka hapa. Kwa hiyo ukiingia ukishafunga mlango, funguo zangu zinakaa hapa, kitu fulani kinakaa hapa. Nafikiri unapata picha ninachokizungumza. Amini usiamini, inakusaidia sana kuokoa muda. Kwa hiyo unaweza kutokaje kwenye tatizo hili? Kwa kutengeneza system mbalimbali. Yani kwamba ukiwa kitu unaweka hapa kila siku, hiyo ni system ume create kwamba this is the way I work, I put things here, hivi viko sehemu yake, vimetoka vika sehemu yake. Kwa hiyo kila kitu kiwe na sehemu yake, itakusaidia. Jambo la tano, punguza haraka katika maisha yako. Itakusaidia kujifahamu zaidi, itakusaidia kuwafahamu wengine zaidi, lakini hali kadhalika itakusaidia kujua ni watu wangapi unaweza kuwasaidia katika maisha ya wengine. Wakati mwingine katika kupunguza haraka inaweza ikakusaidia ni ukajijua vizuri zaidi kwamba wewe ni mtu aina gani. Ngoja nikupe mfano. Kuna research moja ambayo ilifanywa Marekani mwaka 1973 kwenye chuo kikuu kimoja kinaitwa Princeton University, na hii research imekuwa maarufu sana. Hii research ni ya muda mrefu, huwa naisoma mara nyingi, watu wengi wanaiongelea. Inaitwa Good Samaritan Study. Okay? Naweza nikawapatia pia nikawatafutia mkaisoma, au kama mtu anaweza kuitafuta Good Samaritan Study. Kuna researchers wawili, John M. Daly na bwana mmoja anaitwa C. Daniel Batson. Walichofanya, walimweka mtu aliyeumia kwenye njia ambayo wanapita watu wengi kuelekea makazini asubuhi. Sasa pale wao wakawa wanapima, wanasoma wale watu wanaopita pale, wanaangalia ni hali ikoje pale, nani atasimama kusaidia. Unaambiwa hivi, katika watu ambao walikuwa wana haraka sana, 10% tu ya watu wao walisimama na kusaidia, lakini 90%, yani asilimia kubwa zaidi ya watu wao walipita tu, walikuwa wanampita tu. Alafu asilimia ya watu ambao wana haraka katikati, yani wana haraka kiasi, hawa watu ambao wana sio sana, yani average, wao 45% walisimama. Kwa asilimia ngapi inayobaki hapo? 55%. So kama nusu fulani hivi. Lakini kwa wale watu ambao hawana haraka kabisa, yani kuna watu walikuwa hawakuwa na haraka na huko wanakokwenda, hawa watu 63% walisimama na kusaidia, wengi zaidi, you see. Sasa hapo unajua ukija kupima kwamba 27% tu ndo walienda, sawa, huenda ni tabia zao tu na nini, lakini maana ya hii research ni kwamba ukiwa umewahi mapema huko unakokwenda, ukimbizani na chochote, una nafasi ya kuona pia njiani kuna nini, una nafasi ya kujifunza vitu vipya, una nafasi ya kusaidia mtu. Tunajua yani kuna vitu vingi sana, una nafasi ya kufanya vitu vyenye faida na maisha yako humu katikati. Lakini ukishakuwa una haraka tu, nafikiri hili pia mimi naweza nikalielezea vizuri zaidi, kwa sababu mara nyingi sana mimi yani kurudi huku nyuma nilikuwa mtu ambaye yani nafanya vitu last minute, last minute, last minute. Miaka mingi sana nilikuwa na hii tabia pia ambayo nimekuwa nikifight nayo kwa muda mrefu, kujaribu kubadilika na nini. You see, unapoteza vitu vingi sana, opportunities nyingi sana, hauwezi amini. You see? So huo mfano nafikiri inaweza ikakueleza zaidi kwamba punguza haraka kwenye maisha yako kwa kufanya nini? Kwa kuseti muda mapema, kuwa na vitu vya kufanya mapema. Na jambo la mwisho ambalo naamini ukilipa nafasi zaidi katika maisha yako, katika ratiba zako, basi linaweza kubadili sana maisha yako kuwa mazuri zaidi. Jitafutie muda unaitwa assessment time, muda wa kujitafuta, muda wa kujitathmini. Humu ndani ni pamoja na kufanya vitu kama to do list. To do list ni kuandaa zile listi ya vitu vya kufanya kesho. Unahitaji dakika 5 tu usiku kabla hujalala. Unatazama kesho unahitaji kufanya nini. Jot down those things. Andika vile vitu 5 pale chini, vitu 10, kutegemea na vilivyopo. Sawa. Ukishaandika una prioritize, ku prioritize, lakini kazi ya asubuhi. Usiku wewe andika tu ile vitu. Nataka nifanye hivi, nimuone fulani, niongee na fulani, nipeleke hela fulani, nikafanye kitu fulani, nikalipie kitu fulani, nifanye hivi, nitakiwa ninunue kitu fulani. Wewe viandike tu. Then unalala. Then asubuhi pia kabla hujaanza siku yako pale, kabla hujaanza kazi yoyote, unachukua ile list yako. Sasa pale asubuhi una prioritize.
Unaweka vile vitu katika listi kutokana na kipaumbele. Kile kitu gani cha muhimu sana kinaanza kufanyika kwanza asubuhi. Yani Brian Tracy huwa na msemo wake anasema kwamba eat that frog first in the morning. Kabla hujaanza kula vitu vizuri vizuri, eat that frog first. Unajua weni chula, jilazimishe ummezo ya chula asubuhi, anza naye huyo huyo huyo. Kwa hiyo kile kimeo kikubwa ambacho kinasumbua ndio anza nacho hicho, kwa sababu ukimaliza vitu vingine vinakuwa unapita. Sasa mara nyingi sisi watu tunakimbilia vile vitu vyepesi kwanza, vyepesi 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 vyepesi, lakini I'm telling you, hii ni mindset ya watu ambao hawawezi kufanikiwa. Lakini ukihitaji kuwa na mindset ya watu ambao hawakufanikiwa, wanakimbilia vile vitu vikubwa vigumu kwanza. Hivyo ndio, yani asubuhi bado uko na energy ya kutosha. Yani mara ngapi mchana wewe ujisikii kufanya chochote? Mara ngapi mchana unajisikia tu unataka kulala? Mara ngapi mchana ukishakula unajisikia tu usingizi? Mara ngapi mchana unajisikia umechoka choka tu? Je, huo ndo muda kweli unaweza ukafanya ile task ngumu, task kubwa ya siku? No, I don't believe that, okay? Kwa hiyo mchana uwe ni muda wa kufanya vitu vile vidogo vidogo, na utajikuta ukimaliza kitu kikubwa kabisa kile asubuhi, ni rahisi kukiendea cha pili. Ukienda kupiga tena chai pale, ukirudi vichache vyepesi, you know, it's like that. Kwa unakuwa na muda mwingi zaidi. Unaweza ukaingia tena kwenye group lile la tano pale. Kwa ukiwa na muda mwingi zaidi, ina maana utakuwa hauna haraka ukimbizani, unaweza ukaona mengi zaidi na kufanya mengi zaidi ambayo yanaweza kuwa na nafasi kwenye maisha yako. Mimi naitwa Ezden Jumanne, najua ni mambo mazuri. Kwa yeyote ambaye amemsaidia popote, tafadhali, au kuna yeyote ya kuongezea, yaongezee, tujifunze zaidi katika group letu la Success Path. Na pia nawashukuru sana nyie watu wote kwenye group, kwa company, tuko pamoja. Na pia hizi linki za tukiwa tunaziweka, please share. Unajua, let me tell you this, number one purpose ya maisha, kwamba kwa nini wewe uko hapa duniani unaishi, purpose namba moja kabisa ni kusaidia humanity. Please save the humanity, don't spoil it, alright? Lakini sasa ukiangalia media na watu wengi sana wana spoil the humanity with the type of content watu wanatumia YouTube, wanatengeneza yani content za kijinga jinga, yani content ambazo hazimsaidii mtu yote kitu chochote, lakini as long as labda zinamuingizia hela na umaarufu wao wanafurahia. Sawa, mimi ningependa sisi tuwe sehemu ya kurekebisha. Pata kitu kizuri hata kama wewe hukufanya, lakini wewe ukiwa sehemu ya kukipush kile kitu kikaenda mbali, kuna mtu akajua. Kwa mfano, imagine siku ambayo ulijua, uliifahamu account yangu, labda ulikuwa uifahamu, kuna mtu bali kutumia link. Imagine kuna mtu then na ukimtumia ata appreciate like that, then hivyo ndivyo ambavyo utakuwa umefanya purpose yako ya kuwa hapa kuwa nzuri zaidi. So share link za kwenye YouTube, pick video yote ambayo unaona nzuri, unaweza kutumia watu kwenye magroup wapi, tell them to follow this account, kwa sababu we are doing it for the people, alright? So tuendelee kuwa pamoja, ila wale ambao wanaona wanahitaji muda zaidi na sisi, then ndio maana tuna group letu private la kujadili mambo mengi, na kuna mengi sana tunakuja kufanya. I'm thinking of opportunities pia, yani nafikiria wale watu ambao wako ndani tunawezaje kupeana opportunities, watu wakafanya vitu pia wakaingiza kipato. I'm coming to that phase hapo mbele mbele, inshallah. Mungu atuweke, atupe nguvu, atupe umri. Tunaumiza vichwa kwamba kuona hii Success Path isiishie tu kuwa group la kukaa humu tukasomesha, no. Tunataka tufanye vitu pia tuguse maisha ya kila mtu, yani kila mtu kuna kitu anafanya yani. So this Success Path ni kitu kikubwa sana, haijalishi uko wapi, tutaona jinsi ya kuwafikia watu na kufanya vitu vingi yani, ila kwa sababu ndo tunaanza taratibu, so twende pamoja as we grow. Nafikiri wale ambao wataendelea kuwa na sisi mpaka mwisho, kuna vitu vingi sana vizuri vinakuja. Usiku mwema. Haya maneno nikiendelea hapa hayaishi ujue.